Once again nimerejea tena hewani. Unaweza kumstua umpendaye, mwambie Middlesimba anaunguruma behind the MIC right now, asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. Miongoni mwa vitu ambavyo vimetushangaza asubuhi ya leo ni baada ya kuona ngoma ya Ibraah ile Jipinde video ikifikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 15 peke yake. Kitu hicho kimetushtua watu wengi sana, cause ni namba ambazo kiukweli haijawahi kutokea kwenye muziki wa Ibraah, sio kwa wasanii wengine, naongelea kwenye muziki wa Ibraah. Imekuwa mara chache sana even kwa wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika Mashariki. Harmonize huwezi amini hajawahi kuwa na video yenye watazamaji wengi zaidi ndani ya masaa machache kama hayo. Even Harmonize hajawahi kupata namba hizo. So kwa upande wa Konde Gang yeye ndo msanii wa kwanza. Ukijumlisha wasanii wengine, Diamond still anashikilia rekodi ya kuwa msanii aliyeingiza watazamaji wengi zaidi ndani ya muda mfupi kupitia ngoma yake ya Wa, iliingiza watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8 peke yake, lakini pia ana rekodi pia ya masaa 13. Zuchu pia ana rekodi ya masaa 13 kupitia ngoma yake ya Sukari na ngoma nyingine kadha wa kadha. So Ibraah pia ameingia kwenye rekodi ya wasanii wachache waliopata watazamaji wengi zaidi ndani ya muda mfupi, na kwa upande wa Konde Gang amekuwa msanii wa kwanza, amempiku mpaka Harmonize. Hata Harmonize pia hajawahi kupata namba kubwa kama hizi. So namba hizi zimewashtua watu wengi sana, na baadhi ya watu ukijaribu kusoma maoni ya watu wanahisi pengine kuna mchezo unafanyika, ila hatuna vithibitisho juu ya hilo. Tukipata vithibitisho kwamba kweli kuna mchezo unafanyika, basi tutakuja hapa. Uwezi ukasema tu from nowhere mtu ananunua views alafu hauna ile tunadanganya umma, right? Lakini nilikuwa najaribu kupitia maoni ya waja wengi, naona wameshtushwa. Hii ni kutokana nadhani ngoma zake za nyuma kupata watazamaji wachache sana, lakini hii imekuja kuibuka tu ghafla from nowhere ikapata watazamaji wengi kama hivi ndani ya masaa machache. Nadhani ndio kitu ambacho kimewashtua watu wengi zaidi. Mfano naomba nikusomee comments za wadau. Mfano huyu anaitwa Ben Hakimu anasema kwamba hayo ni marobot hayo. Anaitwa Official Chocolate anasema kwamba go Ibraah go. Ye nimefurahi mimi. So huyo amefurahi baada ya Ibraah kupiga watazamaji hao ndani ya muda mfupi. Huyo anaitwa Mr. Tyro anasema kwamba ila hii lebo kwa kubusti du. Anaitwa nani huyu anasema kwamba aingie trending tuone kama ni kidume, hizo views ni za robot tu. Anaitwa Kaji nane anasema kwamba kwa watu gani alionao, acheni ujinga nyie, mziki tunaufuatilia vizuri tu, hasa mtaani hakuna hicho kitu. So huyu anasema kwamba hakuna hicho kitu, hawezi kufikisha idadi hiyo ya watazamaji ndani ya muda mfupi. Anaitwa nani huyu anasema kwamba I can't believe but akaweka emoji za moto. Anaitwa Nick Boy anasema kwamba mnanunua views hamna kitu nye. Anaitwa hapa anawaambia Konde Gang, sio mimi Middlesimba. Anaitwa Wad anasema kwamba kufoji views bongo kawaida na tunawajua sana. Anaitwa Mr Mind anasema kwamba marobot for life. Anaitwa King Samuel anasema kwamba Ibraah Konde Music Worldwide. Anaitwa Young Mbuzi anasema kwamba unavuta. Anaitwa Chris Dad anasema kwamba baada ya hapo 2 milioni itafika ndani ya mwezi mmoja. Anaitwa Official nani huyu anasema kwamba raundi hii mmeamua kununua ad app ya YouTube. Anaitwa Big Tosha anasema kwamba chinga. Anaitwa Imanani huyu anasema kwamba Konde Gang ni wa alitukana. Siwezi nikasoma tusi lake hapa. Anaitwa Aaron Mr Lion anasema kwamba hai make sense kabisa, yani muhimu wa Tanzania tunajua nini kinachoendelea, kwa hiyo kwetu ni kicheko tu. Anaitwa nani Ramazan anasema kwamba robot oye, trending namba ngapi hiyo? Naona watu wengi kama nilivyokuambia wanahisi pengine kuna mchezo unafanyika as I told you. Anaitwa Salem Junior anasema kwamba marobot ya Afghanistan. Anaitwa Shebi Clever aliweka emoji za moto alafu akasema Konde Gang. Anaitwa Angel Sebastian anasema kwamba hamna kitu hapo. As I told you, ukijaribu kuangalia watu wengi wanahisi pengine kuna kamchezo kanachezeka au kamechezeka kwenye hiyo video ya Ibraah. Ila taarifa ambayo mimi nilihitaji kujuza ni hiyo kwamba video ya ngoma ya Jipinde ya kwake Ibraah imefikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 15 peke yake, namba kubwa zaidi kuliko msanii mwingine yoyote yule wa Konde Music Worldwide. Sio msanii mwingine yoyote kutoka record label nyingine. Kutoka kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide, yeye ndo msanii wa kwanza kufikisha idadi hiyo ya watazamaji ndani ya muda mfupi zaidi. Amempiku mpaka bosi wake Harmonize. Hajawahi kuweka rekodi kama hiyo tangu aanze maisha yake ya muziki. Ila kwa ujumla nimekuambia kwamba rekodi ambayo still up to now bado haijavunjwa, hata Diamond mwenyewe hajaivunja, ni rekodi ya kwake yeye Diamond Platnumz aliyoiweka kupitia ngoma yake ya Wali mshirikisha Grand Mopao Mokonzi Mokolo Bilanga Bosi ya Mboka. Hapa tunamzungumzia Koffi Olomide kupitia ngoma yao ya Wa. Ile ngoma ilifikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 8 peke yake, namba kubwa zaidi kuwahi kutokea hapa Afrika ya Mashariki. So Diamond anashikilia rekodi hiyo na wasanii wengine hapa katikati pia wanashikilia rekodi hiyo. Diamond pia anashikilia rekodi ya views milioni 1 kumradhi ndani ya masaa 13. Lakini pia Zuchu kupitia ngoma yake ya Sukari, Rayvanny pia kupitia ngoma yake ile ya Tetema aliweka rekodi. Ibraah pia ameingia kwenye rekodi. Nadhani ngoma ya Diamond ambayo ilishawahi kufikisha huko nyuma, ukiachilia mbali hizi ambazo zimefikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13, ziko kama ngapi? Sio mbili, sio tatu hivi. Ngoma nyingine iliyofikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 15 ilikuwa ni ile Hallelujah ambayo yuko na kina Morgan Heritage kipindi hicho zamani kitambo. So Ibraah pia ameingia kwenye orodha ya wasanii wachache waliofikisha jumla ya watazamaji milioni 1 ndani ya muda mfupi zaidi. Wewe unaonaje baada ya Ibraah kupiga idadi hiyo ya watazamaji ndani ya masaa 15 peke yake? Maoni yako ni yapi? Nimekusomea maoni ya baadhi ya wataalamu wa mambo, umeyasikia. Wengine wanasema kwamba hizo sio views halali, hizo ni views feki. Wengine wanasema kwamba Middle Simba bana, hizo ni views halali. Kila mtu amekuwa na lake la kuongea. Ila kabla sijasoma maoni ya kwako, naomba mniruhusu nimalizie maoni ya watu kama watatu hivi walioyaacha kuhusiana na video ya ngoma hiyo kufikisha watazamaji hao. Naomba nimalize na Sexy Russia anasema kwamba haki Njomba Nchumali ananunua sio bure. Anaitwa nani huyu? Sali anasema kwamba hivi kwa nini Konde Gang wakifikisha 1 million views wananunua viewers, ila WCB wakifikisha 1 million views walistahili. Mlianza na habari za like na dislike. Haya, like na dislike zilikuwa zinaongezeka kama views wanavyoongezeka. Nyimbo nzuri bana, inastahili kufikisha hizo views. Anaitwa nani anasema kwamba hili robot hapana ise. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba tushawazoea na miroboti yenu. Kina Wizkid wanapiga kolabo za kimataifa huku tunakoma na views za masaa 15. Anaitwa Chua Sana anasema kwamba baada ya wiki 2 mji na ripoti pia. Anaitwa Shami Official anasema kwamba he, tumepigwa tayari. Nimekwambia kwamba nilikuwa namalizia kusoma maoni ya watu wawili watatu tu alafu tumalizane. Kidogo nilikuwa sijaridhika na maoni ya wadau. So ukijaribu kuangalia maoni ya watu wengi, as I told you before, wanahisi pengine kuna kamchezo kamefanyika. Na ili Ibraah atuthibitishie kwamba kuna mchezo ambao umefanyika, it's better ajaribu ku maintain ngoma hiyo iendelee kuongezeka views siku hadi siku, isije ikagandia mahali kama ngoma nyingine za Harmonize na wasanii wengine zinavyoganda. Hapo kidogo atafanya watu waendelee kuweka doubts na vitu vingine kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Ni muda wa kusoma maoni kutoka kwako. As I told you, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.